Alikuwa amepumzika ndani, amekuja kuamka nakuta Honda haipo. Kuja kuamka Honda haipo, akanipigia simu, tukaenda kituoni tukatoa taarifa. Tulivyotoa taarifa, swala la upelelezi lilikuwa linaendelea. Tulitoa taarifa kituo cha polisi cha Paje, na ndo mazingira ilipoibiwa hiyo Honda. Mwezi mmoja tayari ushaisha, mwezi ushaisha, na tumepeleleza, imefuatiliwa. Mwisho wa siku ilikuwa kama siku tatu nyuma, nikapewa taarifa kwamba kuna Honda za wizi zimekamatwa huku mjini. Ndo nikaja, nimekuja, ilikuwa nadhani ilikuwa Jumapili, nikaambiwa Jumatatu. Sasa Jumatatu nikaja tena nikaambiwa Jumatano ambayo ndo leo. Sasa nimekuja, tumekuta Honda zipo kwenye container zikoshapakiwa, ndo kaambiwa tuje huku Madema, si Madema huku. Tulivyofika huku ndo kwenye harakati za kukagua Honda yangu nikaikuta ipo ile pale, halafu kuna alama ambazo zilizokuwepo kwenye tenki nilikuwa nimeigonga, halafu na siti yake na kwenye exhaust pia, exhaust yake ilikuwa imetiliwa kitu kama kifilimbi, vijana sasa hivi tunapenda kutia. Halafu chassis number ni tofauti, sijui imefanywa vipi, chassis number ni tofauti, kila kitu ni tofauti. Plate number na zenyewe ni tofauti kidogo. Kwa hiyo lakini uhakika 100% Honda ni ya kwangu kwa alama nilizoziweka mimi, lakini chassis number ndo tofauti kidogo. Mimi najisikia furaha sana kwa sababu polisi wanafanya jambo lao kiukamilifu na
Mnamo mwaka juzi nilipewa Honda ya mkataba, nikafanya kazi, nikamaliza mkataba mwezi wa 4 mwaka huu. Nilipomaliza mkataba mwezi wa 4 mwaka huu, ile Honda nikachukua nikampa mtu. Mimi nikachukua Honda nyingine ikawa nafanyia kazi. Yule mtu mmempa Honda akafanyia kazi siku 9. Siku hiyo katoka kijiweni kwake, kaenda nyumbani kwake. Alipofika, kwa maelezo yake aliniambia kwamba alikuwa amefanya usafi kidogo, alikuwa ameikosha in short. Alivomaliza akaiacha nje, yeye akaingia ndani. Ndani kakaa kama nusu saa. Alivotoka zake nje, Honda hajaikuta. Maeneo ya Magogoni pale Kinuni. Hiyo ilikuwa kama saa 8 za mchana kwa mujibu wa maelezo yake alivyoniambia. Tukaenda kuripoti kituo cha polisi cha Kwerekwe, tukaachia askari pale wafanye kazi yao ya uchunguzi na upelelezi. Na dokumenti zote tukaziacha pale, kitambulisho na nini. Kwa hiyo in short, juzi nikasikia kama kuna Honda zilizoibiwa zimekamatwa kituo cha polisi cha Bububu. Ikabidi twende, tukaambiwa Jumatatu ndo tuwasili pale. Tukawasili Jumatatu, tukaambiwa kuna baadhi ya vitu sijui mkuu wa kituo alikuwa kashaondoka, na Jumanne kulikuwa na Nyerere Day. In short tuende leo Jumatano. Jumatano nafika pale kidogo ndo nakuta Honda zinaondoshwa zinakuja kituo cha Madema hapa, kituo cha polisi. Kwa hiyo nimekuja hapa, in short kwa kutizama tu kwa macho bado Honda yangu sijaiona mpaka dakika hii. Shafahamu? Labda kama ndo kuna utaratibu mwingine wa wataalamu na jeshi la polisi lenyewe najua natafuta vipi Honda, wanaweza kanisaidia kwa hilo. Honda yangu mimi kama imebadilishwa chassis number naweza nikaitambua. Kuna baadhi ya vitu navyo vikibadilishwa pia naweza nisitambue. Kwanza tenki, pili kama exhaust, shafahamu, tatu kwenye engine, nne kwenye skani penyewe hasa pale mbele kwenye kile kifua naweza nikapajua. Alafu Honda yangu nilikuwa nimetia majina majina mengi, sehemu sehemu nyingi nilikuwa nimeiandika andika. Kwa hiyo kutokana na alama hizo zote, kama kizibadilisha hizo zote na chassis number na nini, naweza nisitambue. Lakini kama chassis number tu zimebadilishwa, tenki labda ameliacha ile siti pale chini kwenye engine, kwenye mashine, in short kwenye kifua, naweza nikaijua Honda yangu.